Yako ni waandishi wa habari wanataka kufahamu mmejiandaaje kama timu kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Azam FC. Karibu.
Kwanza kabisa asante sana kwa majina kamili naitwa Omari Kindamba. Kwanza kabisa asante sana kwa majina kamili naitwa Omari Kindamba. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunawaomba washabiki wetu na wapenzi wote wa Mashujaa waje kiwanjani. Tunawaahidi siku ya kesho sisi kama Mashujaa tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Kisaikolojia tu ile morali ya wachezaji mnaitazama kama mechi ya namna gani?
Kisaikolojia kwa morali ya wachezaji, morali ya wachezaji iko juu. Ukiangalia kwa mfano mechi iliyopita tumetoka kufanya kitu cha tofauti, nadhani watu wote wameona. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho ni mchezo mkubwa, tunawaheshimu Azam kulingana na ukubwa wa klabu yao. Kwa hivyo kesho mchezo utakuwa ni mzuri na wa kuvutia. Kwa hiyo tunawaahidi sisi kama Mashujaa tutafanya vizuri.
Kuna namna ambavyo mmekuwa mkizungumza Azam kwa sababu ya ukubwa wake mnapokabili kesho, hasa katika yale makosa madogo madogo ambayo yamekuwa yakiwagharimu.
Kila kitu mwalimu amekifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kilichobakia ni sisi kama wachezaji utekelezaji wetu kesho kiwanjani.
Kuna mtazamo tofauti kidogo kwa baadhi ya mashabiki, si wote, kwamba mnapokuwa away confidence, uhuru, namna mnavyocheza mna enjoy kuliko mnapokuwa Lake Tanganyika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama wachezaji, nini imesababisha hiyo?
Mimi hiyo sijaiafiki sana kwa sababu sisi ndo tunafanya kazi kiwanjani. Kwa hiyo tunapokuwa tuko away, tunapokuwa tuko nyumbani, hiyo ni zana ambao wao wanaizungumza, lakini sisi tunaona tunapokuwa ugenini tukiwa nyumbani the same ni vile vile tunaweza kupata matokeo nyumbani na hata ugenini pia tumepata matokeo. Kwa nadhani hamna shida yoyote kati ya nyumbani na ugenini.
Ongea na mashabiki wako kidogo kuhusu mchezo wa kesho hasa.
Kuhusu mchezo wa kesho ningependa kuwaambia mashabiki wetu wote na wapenzi wetu wote waje kwa wingi kwenye mchezo wa kesho. Tunawaahidi utakuwa ni mchezo mzuri na wa kuvutia, na tunawaahidi alama tatu tutabaki nazo hapa nyumbani Kigoma. Wakaribie sana.
La mwisho tu kwangu, kuna namna ambavyo unafahamu Azam kwa maana ya ujumla wake, lakini kuna ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Ndio. Ndio.
Kwa nafasi yako wewe kama beki unamuona Saduni namna anavyowatesa wale, inakupa picha gani kesho?
Ndio.
Namna ambavyo utawadhibiti wakina Fei, wakina nani, yaani unavyoweza kuwazungumzia hao na namna ya kukabiliana nao.
Labda kwa namna moja au nyingine sisi ni Mashujaa na hizo klabu ni zingine ni zingine pia. Kwa namna ulivyomzungumzia Saaduni kwamba alivyowatesa mabeki sio amefanyeje, sio mabeki wa Mashujaa. Sisi kama Mashujaa tumejipanga vizuri kesho kuwakabili Azam FC na tunakuahidi tutakuwa na mchezo mzuri.